من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. صلى عليك اللهم يا علم الهدى ما حبت النسائم وما لاحت على الأيك الحمائم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. إلى أين يا رسول الله؟ إلى المسجد الأقصى. ثم ماذا؟ ثم إلى ما بعد سدرة المنتهى. الإسراء رحلة أرضية ومسافتها 1496 مترا كيلومتر. والمعراج رحلة سماوية لا يعلم مسافتها إلا الواحد القهار. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Katika neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwaneemesha waja wake, moja ni neema kama hii tulionayo wakati wa sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia tuko katika nyumba yake tukufu, tumehifadhika na kila balaya na kila shetani, tumehifadhika na kila makero. Tuko katika wakati mtukufu, wakati Mwenyezi Mungu aliosema katika Qur'an, katika suratu Sijda akasema, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aktharu mufassirin wasema baina al-maghribi wal isha, ndio wakati huu. Hii ni neema kubwa mwanadamu kuweko kikao kama hiki, na kikao kama hiki au kiswa kama hiki cha Miraj kina mambo mengi ndani yake. Jambo la kwanza, kabla kulli shay, Israi na Miraji ni elimu, ni kiswa cha elimu, si kiswa cha kupumbaza mashikio, ni kiswa cha elimu. Utaipata elimu, sharia ya Uislamu nyingi iko katika nini? Katika kiswatul Miraj. Katika thuluthi mbili za sharia ziko katika kiswatul Miraj na Isra. Na mwenye kuhudhuria kikao kama hiki, kama tulivyoambiwa hadithi aliyopokea Al-Habib Qutb al-Irshad Abdullah bin al-Haddad, asema mwenye kuhudhuria kikao cha elimu, hata kusoma, wewe kwenda kusoma ukahudhuria tu kikao cha elimu, thawabu zake ni kama kushinda kuswali raka 1000 za sunna, na hushinda thawabu za kwenda kuangalia wagonjwa 1000. Kikao kama hiki hushinda kama kwenda kuzika maiti 1000. Ni kikao kitukufu sana ambao Mwenyezi Mungu amekitaja kikao kama hiki katika sha'airillah, tambuzi za Mwenyezi Mungu. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Yoyote utakayemuona ana mahaba, ana mapenzi, amewata wakati wake, amewata shughuli zake kuhudhuria kikao kama hiki, basi huyo amependelewa kheri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si masala ya kuketi kupumbaa peke yake, ni kheri kubwa. Hivi sasa tunavyozungumza, zile kompyuta zafanya kazi, zatuandikia thawabu kutoka sasa mpaka tutakapotoka. Sote tuambiwa tuko katika kikao cha ilmu, tuongojea swala, na ikiwa tuongojea swala ya Isha, Tuandikiwa thawabu kwa tuko ndani ya swala twaswali, tuandikiwa mbali hatuloyachaja, tuandikiwa sisi tuko ndani ya swala, zile thawabu kila dakika, kila lahdha, kila sekandi ikipita, tuandikiwa thawabu tuko ndani ya nini? Ya swala. Qissatul Miraj ni kiswa kikubwa, kwa sababu katika miujiza aliyopewa Mtume, miujiza mikubwa ilikuwa ni Qur'an ambayo itadumu ila yaumil qiyama. Miujiza ya pili ni Qissatul Miraj, ndio kisa cha pili, ndio miujiza mikubwa ya pili ya Mtume aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu hii Qissatul Miraj ilipokuwa ni kisa kikubwa, ni katika shairi kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaanza na subhana. Wenyewe watuambia wenye ilmu ya nahwu, kila jambo linaloanza na subhana, kila taajubin subhana, kila taajubin subhana, kila jambo lenye kustajabisha ambalo halingii ndani ya fikra yako, halingii ndani ya ubongo wako, basi Mwenyezi Mungu zote zile ameanza na subhana, subhana, subhana alladhi asra bi abdi layla. Maana hii ni safari, huna kipimo wala huna mizani utakoipima ukawa utakubaliana nayo. Tuona subhana hina tumsuna wa hina tusbihuna, utaziona nyingi. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, zote zile ni taajubi, kila taajubi subhana. Sasa tukianza kukieleza Qissatul Miraj, Qissatul Miraj kilipatikana kwa sababu gani? Sababu nzipi mpaka ukapatikana Qissatul Miraj? Hakika Qissatul Miraj ni ijtihadi ya wanazuoni. Hakuna nafsi ya Qur'ani wala hakuna nafsi ya hadithi ya Mtumi iliyosema Mtumi alipelekwa Miraji kwa sababu kadhaa, au Qur'ani imesema Mtume alipelekwa kwa sababu kadhaa. Hakuna. Lakini ijtihadi ya wanazuoni na yakubalika kwamba sababu ya Mtume kupelekwa Israi na Miraji ni tahammuli yake aliyoibeba ya uzito ya maswaibi aliyompata baada ya kupewa bi'tha. Mtume salawatu rabbi ma'a salamihi, kabla hajapewa utumi alikuwa akipendwa na Makuraishi, wakimwita Al-Amin, wakimpenda sana. Alipodai kwamba yeye ni mtumi, basi hapo ndipo vita vikaanza. Vita zikaanza alipodai kwamba yeye nani? Ni mtumi. Wakamfanyia kila balaya na kila mateso na kila masaibu, lakini mtumi ni jabalun la yatadhadha. Mtume alikuwa ni jabali halitikishiki, halitingishiki. Namna wanavyomfanyia makuruhu, namna wanavyomtukana, wanavyompiga, kila balaya, lakini mtume ni jabalun la yatadhadha. Kwa sababu Mtume asema ashaddu bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, ile misiba mikubwa mikubwa mizito kuwapata mitume. Angalia mitume yote na misiba mikubwa mikubwa iliyowapata. Kisa fal amthal, na watu ambao ni mfano mitume, wanazuoni wacha Mungu wakisawasawa, na kupatikana ni mambo mazito, na si sababu ya makosa ile masaib huwapata watu sampuli tatu, kwa sampuli tatu. Linapompata mtu msiba kama mitumi huwa akipandishwa daraja. Wale mitumi yale masaibu huwa akipandishwa daraja wao. Ndiyo Imam Busiri akamwambia Mtumi akamwambia kwamba Alimwambia Mtume kwamba hukuwata kupanda wewe mpaka ukafika katika daraja ambayo haipatikani wala haitarajiwi kupatikana. Wabita tarqa, wabita tarqa, hukuwata kupanda wewe Mtume Muhammad, ila anilta manzilatan, mpaka ukafika kwenye cheo, ila anilta manzilatan lam tudrak, ambayo hayapatikani, cheo ambacho hakipatikani, wala mturami, wala hakitarajiwi kupatikana, hakipatikani wala hakitarajiwi kupatikana. Cheo alichopata nani? Mtume. Sasa Mtume ile masaibu yakampata, na hii ndio ada ya Mwenyezi Mungu. Ile masaibu yanayopata watu wapata sampuli tatu. Wengine wakipandishwa daraja katika ile masaibu kwa vile wakiwa watasubiri na kila kitu, na wengine wakitwahirishwa na makosa waliokuwa nayo. Ile maswali yakikupata wakutwahirishwa yale madhambi, makosa uliofanya uliokuwa nayo. Na sampuli ya tatu huwa ni adhabu kwa wale maasi na mafujari, watu kwa wachafu, watu waovu, yale wanayopata ni masaibu, lakini haitwi msiba, huitwa ni adhabu kwa wale. Lakini msiba ambayo miwili ambayo inazingatiwa na sharia ni inawapata mitumi na mfano wa mitumi na mfano wa mitumi. Bas Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi akaendelea kucheswa na kuadhibiwa na kila nao ya adhabu, mpaka wakamfanyia nini? Wakamweka vikwazo, wakamfanyia beia wao kwamba huyu hatutaoa kwao, huyu hafai kuuziwa kitu, kama hivi vikwazo vya makafiri vilivyoko sasa. Basi na Mtume aliwekewa vikwazo mpaka afika hadi ya kula manyasi. Watu wawili ndio waliomuhami Mtume, watu sampuli mbili ndio waliokuwa muhami Mtume, ni Sayyidatina Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardah na ammi yake Abu Talib. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mwenyezi Mungu huumba atakacho au huumba ntakaye na akatagua ntakaye na akatagua atakacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, akamtagulia nani? Akamtagulia Sayyidatina Khadija. Baada ya kumuumba Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad na akamuumba Sayyidatina Khadija, Mtume akamtagua Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtagua Mtume kumtagulia nani awe ni mume wa nani? Sayyidatina Khadija. Na Sayyidatina Khadija naye akataguliwa na Mwenyezi Mungu awe ni mke wa nani? Wa Mtume. Sayyidatina Khadija alikwenda alifanya dauri kubwa katika Uislamu. Sayyidatina Khadija alifanya dauri kubwa katika Uislamu, ndiye mtu wa kwanza, si mwanamke wa kwanza, ni mtu wa kwanza alioamini kumwamini Mtume kabla Mtume hajaaminiwa na mtu yoyote, kabla Sayyidina Abubakar, kabla Sayyidina Umar na wengineo. Mtu wa kwanza alimwamini Sayyidatina Khadija. Sayyidatina Khadija akajitolea kwa nguvu zake na mali yake na kila kitu katika kumuhami Mtume katika kueneza Uislamu. Na Mtume Mwenyezi Mungu akamruzuku mahaba kumpenda Sayyidatina Khadija, akawa hakumuolea mke yoyote wakati bado Sayyidatina Khadija uko hai, hakumtamani mwanamke yoyote mwingine isipokuwa Sayyidatina Khadija. Baada ya kufa Sayyidatina Khadija ndio akaoa mke mwingine. Na mkono wake wa pili alokuwa akimuhami Mtume ni Abu Talib, ammi yake, ndugu yake babake Abu Talib. Huyu alimpenda Mtume sana sana sana, mpaka akawa hulala naye yeye, Chakula hula pamoja na yeye kushinda watoto wake wangapi? Watoto wake watano, Saidina Ali na Jaafar na Aqil na Talib na Ummu Hani, ndio walikuwa watoto nani wa Abu Talib. Basi Abu Talib alimpenda Mtume zaidi kushinda watoto wake wale waliowazaa, akamuhami, akawa hawezi kufikiriwa na adhabu yoyote kutoka kwa Makuraish kumgusa, kwa sababu yeye uko hai. Kitu cha kusikitisha, watoto wake wote walikuwa Waislamu, mke wake alikuwa Muislamu, wote nambari ya mwisho, ila yeye Abu Talib kulingana na nasi ya Qur'ani hakuwa Muislamu. Hakuna ndani ya Qur'ani iliyothibitisha kwamba alisilimu, pamoja na maneno yake ya kuonyesha kwamba alikuwa akiupenda Uislamu na akauhami Uislamu. Alimwambia Mtume wakati amehudhuriwa na mauti, Mtume amwambia piga shahada ammi yangu nipache nikushufaie. Akamwambia hakika minajua dini ya kweli dini yako Muhammad, lau sichelei machukano na matango kwa hawa Makureishi, ungalinipacha mimi niko wazi katika dini yako. Maana wale Abu Jahli na Umayya bin Khalaf na wale wengine, wakati alikuwa ni mgonjwa katika mugharghari maut, walimhudhuria wakamwona Mtume humbembeleza apige shahada, wakamwambia usiwate dini za babu zako, itakuwaje hivi? Wakimkebehi na kumshindikiza asiwate dini. Lakini alikuwa akipenda Uislamu, aliuhami Uislamu, isipokuwa shahada hakupiga. Ndiyo Qur'ani ilivyotueleza. Hatuwezi kuthibitisha kwamba alikufa Muislamu, lakini Zaini Dahlani mufti wa diari Makka alikuwa wakati huo, alitunga kitabu kikiitwa Asna al-Matalib fi Najati Abi Talib. Asna al-Matalib fi Najati Abi Talib, kitabu cha kuonyesha kwamba Abu Talib alisilimu kwa hoja zake na dalili zake. Mimi sijakiona hicho kitabu, lakini kiko, mwenye kupata uwezo akakisoma atajua. Yeye asema kwamba aliokoka kwa njia gani? Asema alimwomba Mwenyezi Mungu amfufue, alimwomba Mwenyezi Mungu amfufue, akafufuliwa, akapiga shahada, akarudi. Haya maneno hatuthibitishi sisi, twasema yale yaliyoko ndani ya vitabu tu. Mwenyewe kitabu chenyewe chaitwa Asna al-Matalib fi Najati Abi Talib, mwenye kuitunga ni Zaini Dahlan, alikuwa mufti diari Makka, mwanachuoni kubwa, alikuwa ndiye mufti wa Makka, ndiye mwenye kitabu hicho. Na hili haliwezi kuwa ni muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala kwamba haliwezekani. Iwapo Saidina Isa aliweza kufufua maiti akawauliza maswala kadha wa kadha, kisha wakirudi, atamshinda Mtume Muhammad? Saidina Isa alikuwa hawafufui kwa kichwa chake, ilikuwa miujiza yake ile, na katika miujiza yake alikuwa akimwomba Mungu, alikuwa akiswali rak'atain akimwomba Mwenyezi Mungu, akifufuliwa ile maiti. Na ikiwa mtume aliweza, iwapo Saidina Isa aliweza, atashindwa mtume? Pawa za mtume ni bora zaidi na ni kubwa zaidi kushinda za Saidina Isa. Na Mwenyezi Mungu alimwambia wasofa yutika rabbuka fatarda. Sisi twasema yawezekana, hatuthibitishi kwamba alikuwa Muislamu. Tufahamiane vizuri, yawezekana, si muhali. Lakini kwamba ni Muislamu si Muislamu, sisi hatuwezi kuthibitisha. Basi alipokufa Abu Talib, Abu Talib alikufa katika riwaya tatu. Alikufa mwezi wa Rajab kama huu tulionao. Sayyidina Khadija alikufa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Wengine sema la, wote walikufa katika mwezi wa Ramadhani.
Alikufa Abu Talib, baada ya siku tatu akafa nani? Akafa Sayyidatina Khadija. Wengine walikufa baada ya miezi mitatu kama tulivyozungumza, ikhtilafu riwayati, lakini ulikuwa mwaka ni ule ule mmoja. Kufa nani? Kufa Abu Talib ami yake, na kufa mke wake Sayyidatina Khadija, ambao walikuwa ni mikono miwili yake ya kumuhami na kumtetea na kumsaidia katika kutekeleza nini? Dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi alipokufa Mtume alihuzunika sana, akalia sana, akahuzunika sana, mpaka ukaitwa Amul Huzni, mwaka wa masikitiko. Ule mwaka ukapewa jina mwaka al-huzni kwa kufiliwa Mtume na nani? Na mke wake kama huyo, fakhri ya mwanamke ambaye hakuna ndani ya ulimwengu kama Sayyidatina Khadija, wala akhira hakuna kama Sayyidatina Khadija. Katika hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume asema wanawake kamula min rijali kathiru, katika wanaume wako wengi wamekamilika, wa min rijali wa min nisai arba, wanawake ni manne. Wanaume wako wengi waliokamilika, lakini wanawake ni manne. Riwaya nyingine inasema ni matano, wakamtia na Sayyidatina Aisha, lakini riwaya ni mbili, moja ni nne, ni manne, ikiwa mmoja Sayyidatina Khadija, Sayyidatina Fatima, Maryam bin Imran na Asia bin Zaham. Hawa ndio waliokamilika. Na pia wanazuoni wamekhtalifiana katika hawa wanawake wanne, bora zaidi ni yupi? Aliokamilika zaidi na alio bora zaidi ni yupi katika hawa wanne? Sayyidatina Khadija ama Sayyidatina Maryam ama Sayyidatina Asia ama ni Fatima? Aktharul ulama wasema Sayyidatina Fatima. Aktharul ulama wasema Sayyidatina Fatima ndio washinda wote, kwa sababu Fatima mamake nani? Sayyidatina Khadija, mamake ni babake ni Mtume. Basi huyu ni bora zaidi kuwashinda wote, Sayyidatina Fatima. Na Mtume alimsifu kwa kila sampuli, alisema bid'atun minni, bid'atun bad'atun minni, si bid'a, ni bad'atun minni, bad'atun minni. Ile tamko la bid'a, ukisema bid'a ni kutoka tatu mpaka tisia. Ukisema budha ni nini? Ni tupu ya mwanamke budha. Ukisema bad'a ndio kipande cha nyama, ni kipande cha mtu. Anasema bad'atu minni, Fatima ni kipande cha nyama yangu. Basi Sayyidina Fatima ni bora kuwashinda wale wanne. Basi Sayyidina Khadija baada ya kufa watu kama hama Makuraish wakapata nafasi kubwa ya kumtesa tena Mtume. Huko alikuwa akimtesa, lakini wakaona hawa walikuwa ndio nguzo zake, ndio road block yake, ndio kila kitu chake, washakufa atatutambua tena. Wakaanza kumtukana, wakaanza kumpiga mawe, wakaanza kumwekea matumbo ya magamia katika akiswali, ya mambuzi, kila uchafu akimwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume hakurudi nyuma na dawa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio inavyotakikana. Mtu wote wa dawa haifai kurudi nyuma, akitukanwa, akitiwa ila, akipijwa, akinini, asirudi nyuma. Bati watu wakutukane, watakutia ila, watakufanya utakalokufanya, lakini wewe muigize Mtume. Jabalun la yatadha Allah, hiyo ni jabali ambalo hutingishiki. Angalia lengo lako kwa nani? Lengo langu ni kwa Mwenyezi Mungu. Basi walipomtesa mpaka Mtume akawa hana nafasi ya kufanya lolote, akaona mimi lililobakia sasa afadhali ni bure nende Taif, pengine tapata watu watanihami nieneze ile nini Uislamu, dawa ya Mwenyezi Mungu, utumishi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu nitatekeleza. Ndio mshairi asema, idha halla thaqilu bi ardi qaumin fama lisakinina siwa rahilu. Idha halla thaqilu bi ardi qaumin, ikiambaa Ikienea uzito katika ardhi ya watu, basi huwa hakuna lilobakia kwa wale watu ila ni magure. Basi la Mtume ile thaqil ilipoambaa ndani ya Maka, hana namna ya kutoa pumzi, ikawa hapana ila rahim, ila ni agure, asafiri atoke Maka ende Taif, apate watu watakaomuhami katika nini? Katika kutekeleza dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni mukaddimati tu za miraji, bado tuingia kwenye miraji. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi akafunga safari, akamtukua maula wake, mtumwa wake alomwata huri Zaid bin al-Harith, akafuatana na yeye kwenda wapi? Taif. Na ilikuwa ni tarehe 3 mfungo mosi. Ikiwa tukisema Khadija na Abu Talib walikufa Rajab, itakuwa baada ya miezi mitatu ndio Mtume alielekea wapi? Taif. Ikiwa tusema katika tarehe za wengine wanasema alikufa Ramadhani, ilikuwa baada ya Ramadhani mfungo mosi alielekea wapi? Taif, baada ya ule udhia ulipokuwa mzito zaidi, yeye na maula wake Zaid bin al-Harith wakaelekea Taif. Wakaenda Taif kutafuta nusra ya kutekeleza nini? Ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waswahili asema alitoka kufiwako alikwenda kuliwako nyama, alitoka kufiwako alikwenda kuliwako nyama, alitoka Maka kukimbia adhabu akaenda kaipata adhabu kali zaidi kushinda aliyopata Maka. Akaenda Taif, akajaribu kuingia, akawatafuta ile mabwenyenye wakule wote, akazungumza nao, kila anazungumza inshallah inshallah, akafika ule unafiki wao, akiwapa nyongo huwa waita machokora na mahuni, wakawa humpiga kwa mawe. Aliketi Taif siku 10, lakini kila siku huzidi, kila siku huzidi adhabu, kila siku huzidi adhabu, kila siku huzidi adhabu. Mtume baada ya siku 10 akaona hazikaliki tena. Ile siku ya 10 alipigwa kwa mawe, kwa magongo, kwa kila sampuli, mpaka akawa yoturuzika damu, mpaka viatu vyake vikajaa damu kwa ile mawe na magongo alikuwa akipigwa na wale wahuni. Kwa sababu nini? Kwa amri ya wale mabwenyenye zao, wakawavalisha nini? Masufaha wao, wapigeni yule, mnyang'anyeni yule, mfanyeni hivi. Basi Mtume ikifika siku ya 10 kwa tabani, karibu ruhu kutoka, ikabidi atoke Taif arudi zake Maka. Alipotoka Taif, damu za mturuzika, kisunzi kimemshika, akienda maili mbili tatu akawa hawezi kwenda, lazima akae apumzike, aangalie atafanya njia gani ya kupata nguvu za kuelekea Maka. Akategemea katika bustani moja ya watoto Ibn Rabia, shabamu boma la Ibn Rabia, watoto wawili wa Rabia ambao walikuwa ni boma la mizabibu, mitende na matunda mengine. Damu ya mturuzika. Na Zaid bin Harith hivyo hivyo, maana Zaid bin Harith kila jiwe likija alikuwa akilikinga yeye kwanza, likimwingia yeye, hayamaliza lile lingine limekuja likiingia Mtume, akimaliza lile laingia lingine. Sasa wote wawili wakatabani kwa mame walivyopigwa, wote kwa hawezi kwenda, mpaka Mtume ikabidi ategemee kwenye ile boma, na katika ile boma pale akawa ametabani, amedhufika. Wale Ibnai Rabia walipomuona Mtume hali yake, wakashikwa na masikitiko, huruma zikawangia, huruma Zikabangia, wakamsikitikia Mtume, akamwambia mtumishi ile shamba boy
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu wala tadhurru. Hapo Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi alipo kwamba ametegemea kwenye lile boma na hali ilikuwa kama ile na damu yamturuzika, wale Ibn Rabia wakafanya wakawa na huruma, wakasikitikia Mtume, wakamwambia shamba boy wao ule mtumishi wa kule bustani, tukua hizi zabibu mpeleke naye yule bwana, hapo hamjui kwamba ni mtume, mpeleke naye yule. Wale Ibn Rabia wamjua, Ibn Rabia wamjua ni mtume yule, lakini yule Adas ndiye alikuwa shamba boy, akitwa Adas ni Mnasara yeye. Akamwambia tukua mpeleke naye zabibu ule. Ule shamba boy akatukua trea akatia zabibu akampelekea Mtume. Mtume alipowekewa pale mbele yake akanyosha mkono akasema bismillahir rahmanir rahim. Ule Adas akashtuka, huyu ni mtu gani? Akimwangalia sura ndizo hizo na maneno anayonena ni hayo, akashtuka. Akamuuliza, nani wewe? Akamwambia, na wewe ni nani? Kwa nini unaniuliza hivyo? Akamwambia, sijawaona watu wa mji kama huu hunena maneno kama unayonena wewe. Wewe unena maneno makubwa. Akamwambia, mimi ni mtume. Akamwambia, na wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni Adas, ni Mnasara, niko katika dini ya Nabii Musa bin Isa, Mnasara. Kutoka mjini gani wewe? Kama kichongoji cha Nabii Yunus. Akamwambia, Yunus ni ndugu yangu, yeye ni mtumi na mimi ni mtumi. Basi Adas alibusu mtumi kutoka kitwa mpaka magoti mpaka nyayo, akampiga makamama kwa furaha na kila kitu. Wale Ibn Rabia wakimwangalia sema ule ashapotea. Ule tumesema mpeleke zabibu ashatekwa na yule. Bas akarudi Adas. Aliporudi akamwambia, wewe umeghuriwa na yule, umeacha dini ulikuwa nayo, shika dini ya yule. Akasema, ndani ya ulimwengu mzima hakuna mtu kama yule, ndani ya ulimwengu mzima hakuna mtu kama yule. Haya, Mtume baada ya kula zile zabibu akamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni ashku dhufa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas, Allahumma ya arhamar rahimin, anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi, ila man takilni ila ba'idi yatahajamni. Amwambia Mwenyezi Mungu, wanipeleka kwa watu wa mbali ambao walishambulia wale walikuwa wakipiga kwa mawe na nini na nini, au ila adui malaktahu amri, au wanipeleka kwa maadui ambao watatamalaki mambo yangu yote. In lam yakun alayya ghadabun fala ubali, ikiwa wewe Mola wangu huna hasira na mimi, basi sijali lolote linalonipata. Angalia kiongozi alivyo Mtume Muhammad, hajali lolote yeye, kwa sababu madamu Mwenyezi Mungu hana hasira na yeye, na limpate litakalompata, madamu Mwenyezi Mungu hana hasira na yeye, yeye hajali kupigwa, hajali kunyang'anywa, hajali kutukanwa, hajali lolote. In lam yakun alayya ghadabun fala ubali, ikiwa wewe huna hasira na mimi, mimi sijali.
Amwambia Mwenyezi Mungu hayo maneno, walakin afiyatuka hiya ausa, lakini ile muafa wako ni mkunjufu zaidi wa kuniafu. Inni a'udhu binuri wajhika, mimi nailinda kwa nuru ya dhati yako, alladhi, dhati ambayo ashraqta bi dhulmat, iling'arisha giza, ilifungua giza, wa salah alayhi amra dunya wal akhirah, ikatengeza mambo ya nini ya ulimwengu na akhira. Dhati nani? Nuru ya dhati ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najilinda na nini? Mina antanzila bia ghadabuka, zisije zikaniteremkia mimi ghadhabu zako, au tahula bi sakhtuk, au kuteremkiwa na nini? Na hasira zako. Lakal utba hatta tarda, la haula wala quwwata illa billah. Dua ikafika hapa, yaitwa dua Taif. Hii dua Taif ambayo Mtume aliomba kutoka Taif aliposhambuliwa na kupigwa na kila kitu, aliomba dua kama hii. Ile dua ikifika mwisho, wala haula wala quwwata illa billah, tayari Mwenyezi Mungu ashamwita Jibril, akamwambia haraka, makamanda wote na mataka hivi sasa, na wataka makamanda wote, wallahu a'lam bikulli shay, na Mwenyezi Mungu ajua kila kitu. Akamwambia na wataka makamanda, sitaki makuruto, nataka ni makamanda Jibril, Mikail, Israfil, Israil, na wataka haraka, kampachilizeni haraka kipendi changu, kampachilizeni haraka, muwamalize waliofanya vitendo kama hivi. Mtume afungua macho, wamesimamia mbele yake, akamwambia Muhammad, kumetingishika katika samawati saba, mpaka arsha Mwenyezi Mungu imetingishika, kuna nini? Nani mkufanya hivyo? Mtume akawaangalia, akamwambia mwataka nini? Akamwambia sisi tumetumwa na Mola wako, kila mmoja katika sisi wanne. Mimi ukinipa ruhusa, Jibril amwambia Mtume, nitawapiga ubawa mmoja, hata pawa zile 600 nilizo nazo, ubawa mmoja nitawarusha baharini wote, watakwisha watu wa Taif. Akamwambia nimekusikia. Wewe? Akamwambia mimi ni wa mvua wa maji, ukinipa ruhusa nitafungua maji sasa hivi wataghariki wote wale. Wewe? Mimi ni wa kwa pinda kwa piga sayhatan wahida fakanu kahshimil muhtadhir, nitapiga kelele mmoja atakauka kama manyasi. Kila mmoja akatoa pawa zake. Mtume akawaangalia akawaambia, sitaki chochote, sitaki chochote, msiwafanye lolote, msiwafanye. Arju, akamwambia mimi nataraji, arju, mimi nataraji Mwenyezi Mungu atatoa katika nyuti za maungo yao watu ambao watamwabudu Mwenyezi Mungu wala kumshirikisha, msiwaangamize. Mtume akakataa. Naambia mimi na wewe utasemaje? Mimi na wewe utasemaje? Huyo kuguswa kidogo tayari kwa kugharikisha mji mzima. Mtume amefanywa kazi kama hiyo, kisha asema na makamanda akapelekewa wote hao, na wote akaambia msiwafanye kitu, na taraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa katika nyuti za maungo yao watu watakumwabudu yeye wala kumshirikisha. Na likawa lile lile, likawa lile lile alonena nini Mtume. Huku Mtume asema Allahumma ighfir liqaumi, kisha asema nini? Ighfir liqaumi, wasamehe hawa watu wangu wa Taif, fa innahum la ya'lamuni, hawa ni mimi ni nani? Ighfir liqaumi, wasamehe waja watu wangu hawa, fa innahum la ya'lamuni, hawa ni mimi ni nani, hawakijui cheo changu. Riwaya nyingine fa innahum la ya'lamuna. Mtume baada balaa zote hizo zilizompata, shida zote, mateso yote, huku aombea Mungu watu wake na kuwataka msamaha na awaondoshea adhabu ile ilikuwa imepelekewa. Ni kiongozi gani mwenye kuweza kusuluhu kufanya mambo kama haya? Hakuna, Isipokuwa ni yeye tu. Hii ndio mafundisho. Hii ndio tuliposema Qisatul Miraj ni kisa cha kielimu na cha mafundisho. Watu watakapofanya muamala, watakapokuwa ni madaia, watakapokuwa na cheo chochote, wamwangalie mtume alikwenda namna gani. Mtume akainuka wakati kama huo, baada ya kupata nguvu na baada ya kurudi wale malaika na msamaha kutoa na kuombea Mungu, sasa yuwashikandia yuwalekea Maka. Yuwarudi wapi? Maka. Atakapoja Maka ndio kutatayarishwa nini? Taanisa lahu, kutafanywa jambo la kumpumbaza. Atafanywa jambo la kumpumbaza, nalo ndio itaanza nini? Safari ya Israi na Miraj. Kwa hapa kawaida hapa huwa kuna dakika 5 10, pengine kuna jambo mtu hakulifahamu vizuri au kuna swala lingine ataka kuliuliza, basi tufuate ile ada na desturi, tutoe dakika 10. Mwenye swala lake atuulize katika masala yote tuliyozungumza ya Mtume, Sayyidina Khadija, Abu Talib, yote tuliyozungumza, lili tutakalolijua insha Allah taala tutamjibu. Naam, wapi wakati Sheikh Abdurrahman wasemaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, bila shaka ni kisa ambacho chatia moyo na cha kuza imani.
Naam,
Na alhamdulillah kwa kutupa fursa ya kukisikiza.
sadaqta.
Bila shaka tunaona kwamba umeeleza kwa riwaya moja kwamba ami yake Mtume Abu Talib alisilimu, hakusilimu, haibainiki bayana.
Tayeb,
Kauli iliyo na nguvu ni gani kati ya hizi?
kauli yenye nguvu, madamu hatukupata ndani ya Qur'ani kwamba alisilimu, hatukupata nasi ya hadithi ya Mtume kwamba alisilimu, ndio kauli kwamba si Muislamu, ndio kauli tunazozitegemea, ndizo kauli tunazozitegemea. Maana mu'min lazima ategemee Qur'an, ategemee hadithi za Mtume zilizokuwa sahihi, ama ategemee ijma'i ama qiyas. Lakini katika masdari yote haya manne hakuna iliyosema kwamba alisilimu. Lakini wanazuoni ni watu ambao nao wana ijtihadi yao, wanazuoni wana ijtihadi ya kupekua pekua mpaka wakajua, kama tulivyosema Zain Dahlan, Sayyid Dahlan ana kitabu chaitwa Asna al-Matalib fi Najati Abi Talib. Kitabu amekichunga kueleza mambo ya Abu Talib kwamba ameokoka. Sasa tumetia taaliki sisi kwamba pengine inawezekana alifufuliwa, tume pengine aliomba akakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Twafikiri, twasema tu sisi, hakuna nafsi shamo nasema na si muhali, yawezekana Mungu akitaka jambo hakuna la kumshinda, sio? Iwapo Sayyidina Isa tukasema aliweza kufanyiwa hayo, na mtume kama alikuwa na mtume ikiwa alitaka, yawezekana pengine kupatikana hilo, si muhali, lakini hatuthibitishi kwamba alisilimu.
Shukrani. Lau tuweze sema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa akimsisitiza atamke kalima ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah, kisha anamwambia bila shaka Mtume, naiamini dini yako, kama sichelewi vitimbi vya Makuraishi.
Naam. Tayib.
Haya maneno hayana uzito.
Maneno hayo ndio yanayopelekea kwamba wengine wasema inawezekana alikuwa akiipenda dini ya Mtume Muhammad, yeye alikuwa akiipenda sana, mpaka aliwahusia watoto wake wote watano, akawaambia msadikini huyu na muhami na mfuate mambo yake mtaokoka. Yeye akasema, na akamwambia watoto wake watano wale katika mardhi al-maut kwamba msikizeni na mumtii na mfuate mwendo wake mtaokoka. Shafahamu? Na yeye mwenyewe alithibitisha kwamba mimi nakubali dini yako ni dini ya haki, lakini ile shahada kutamka, sasa ile shahada kwa kutamka huwa haikubaliwi mtu kwamba amekuwa Muislamu mpaka mtu apige shahada.
Ndio ukubaliwa kwamba amekuwa Muislamu, lakini ikiwa hujapiga shahada hukubaliwi kwa Muislamu. Hilo shahada ndio lilomshinda kupiga. Tufahamiana? Naam.
Shukran sana.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu ni umetuelezea ni vipi kwa Mtume tumeona alifanyiwa kutoka Maka mpaka kwenda Taif.
Naam. Naam.
Sasa tutaka hii Taif tujue lengo la kwenda Taif, ikiwa yakimbia huku ataenda kwenda kule apate utulivu wa kuketi, aruhusiwe kuishi kule, awe kama mwananchi wa kule, ama vipi?
Naam. Naam.
Tunataka tujue ile lengo la kumfanya yeye kutoka Maka, labda yeye kwa hiyo ile kupigwa ndio ikamwambia enda Taifu, tujue kama kwenda kwa sababu atakaye mwananchi wa kule aishi kule, ama lengo ni nini?
Mhm. Aha. Aha. Lengo la Mtume kutoka Maka kwenda Madina alikuwa akitafuta nusra, akitafuta nini? Nusra Taif, ambao atapata pengine, akafikiria atapata watu watamuhami atekeleze risala ya Mwenyezi Mungu. Hakwenda kwa sababu yoyote, hakwenda kwa sababu ya kutaka kuketi Taif, wala hakwenda kutaka kutafuta mke, wala kutafuta chochote. Yeye alikwenda kwa sababu ya kutafuta nusra aipate, ama atekeleze nini risala ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwa na lengo lingine Mtume. Naam.
Barakallahu, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa nataka utufahamishe sasa hivi hii nusura sasa hutafutwa sehemu au hutafutwa kwa kina nani? Hii nusura huwa inatafutwa kwa watu sampuli gani?
Naam. Nusra haijulikani kwa mtu gani utaipata nusra. Ni kujaribu pale mahali kama Taif. Taif ilikuwa bado kujenga Uislamu kule, na Mtume alikuwa akatoka kule. Lakini tukiangalia hijra ya kwanza ya Mtume, hijra ya kwanza Mtume alitafuta nusra kwa mtu ambaye si dhalim, kwa mtu ambaye alitoka, watu maswahaba walitoka Maka kwenda Habash, na ule mfalme wa Habash hakuwa Muislamu, lakini alikuwa si dhalim, alikuwa si dhalim. Ndio Mtume akaamrisha watoke Maka wende Habasha wapate nini? Nusra ya kutengeneza nini, ya kuendesha nini dini yao. Sasa hapa pana mafundisho kwamba mtu hata kama ni kafiri, madam si dhalim, waweza kuchukua nusra kwake yeye, kwa sababu ule Najash hakuwa Muislamu, lakini Mtume alijua sifa zake, huyu si dhalim, basi na hao hatoa dhulumu, na ikawa vile vile alivyoambia Mtume, ikawa vile vile. Hapa kuna dilala au kuna dalili kwamba waweza kutafuta nusra kwa mtu ambaye si dhalimu, atakayekuwa akiwa ni dhalimu hakuna cha nusra. Nusra utafutwa kwa mtu ambaye si dhalimu. Naam.
Naam. Swali jingine katika huyu dhalimu ni dhalimu, yani si dhalimu katika upande gani labda?
Aha. Dhulma ziko sampuli nyingi.
Tayib.
Kuna dhulma kama tulivyoambiwa, dhulmun adhim ni shirki, lakini hii haijapinga kupata kutaka nusra kwa mtu ambaye ni dhalimu na dhulma adhim. Ule alikuwa si Muislamu, si alikuwa na dhulma, lakini alikuwa hadhulumu wenzake, hadhulumu raia wake, hamdhulumu mwenzake yoyote, akitunga haki kwa wale wenzake. Basi wewe ukishakupata nusra kwa mtu ambaye hadhulumu watu, basi wewe hata ikiwa sampuli gani, sharia kuruhusu kwenda kutukua nini nusra kwao. Naam.
Somo
Musalam wa Sheikh Muhammad. Tayib.
Mimi swali langu nauliza, je, Mtume alimswalia salatu mahali
Nani?
ya Mtume
Najashi.
Najashi?
Najashi hakuwa Muislamu kwa muda, kisha alisilimu. Alisilimu, kisha baada ya kusilimu akawa ni wakili wa Mtume, ni wakili Mtume alioa mwanamke na yuko Habasha kule, akamtuma yeye amuolee kwa niaba, kama tunavyofanya sisi. Mwanamke yuko Nairobi, mwanamke yuko Saudia, weza kumwoa hapa.
Na Mtume alikuwa Maka, na yule mwanamke alimuoa alikuwa wapi? Alikuwa Habasha kwa migura na wenzake, akamwakilisha nani? Najashi, akamuolea. Na alipokufa Mtume alimsalia salatul ghaib, kwamba alisilimu baada ya kuiona ile haki na nuru ya imani kuingia kwenye moyo wake, alisilimu. Ndio akamwambia haya, akapatikana, akaswaliwa na akaakilishwa. Huwezi kumwakilisha mtu akiwa si Muislamu kukuolea, na huwezi kumswalia mtu akiwa si Muislamu. Alisilimu Najashi, isipokuwa hakuwa sahaba. Kwa nini hakuwa sahaba? Kwa sababu sahaba ni mpaka amwamini Mtume atangamane, kama sisi hapa. Ukitangamana naye na umesilimu ukafa na Uislamu, ndio huitwa sahaba. Ule aliamini kumwamini Mtume, lakini hakuwahi kuja Maka kutangamana na Mtume, wala Mtume hakuwahi kwenda na Habasha kutangamana naye, akafa kule kule. Kwa hivyo alikufa na Muislamu wa kisawa sawa, lakini hakupata daraja ya usahaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yaqub, tafadhali.
Swali yangu ni kwamba watu wa Taif walikuwa kabila gani? Walikuwa Waislamu ama walikuwa watu namna gani?
Wauliza watu kabila na wauliza dini walikuwa nayo.
Walikuwa dini gani wale watu?
Hapo walikuwa kulingana ni ilivyokuwa tarehe yatwambia, walikuwa si Waislamu. Wakiwa Waislamu hawezi kufanya Mtume kitendo tulichofanya. Sijui kama alikuwa baadhi walikuwa Waislamu au baadhi si Waislamu, lakini muadhamu wao walikuwa si Waislamu, muadhamu wao walikuwa si Waislamu. Ndio wakamfanya Mtume kitendo kile chomfanya, kumpiga na kumtukana na kuwatumiza wale wahuni na wanini kumdhalilisha Mtume.
Swali lingine liko hapa, huyu jamaa alimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam,
Kuna jamaa ulitueleza alimletea Mtume matunda Adas.
aitwa Adas. Adas shamba boy huyo
Adas alikuwa Muislamu ama alikuwa,
alikuwa ni Nasara yeye, katika dini ya Kinasara, alikuwa bado hajasilimu kufuata Mtume Muhammad.
lakini baadaye alisilimu.
Yawezekana kwa vile aliyaona, yawezekana, sina hakika, lakini yawezekana hangalimbusu na kila pahala na kumsherekea kama alikuwa hayapata nuru ya Uislamu.
Shukran.
Nafikiri kulingana na wakati umepita, inshallah masala mengine tutaweka kesho, tutaendelea na kesho na Jumatatu na Jumanne mpaka Jumatano. Sisi tutamaliza Israi Jumanne inshallah. Imamu wetu atakuwa na Miraj Jumatano, safari ya juu. Sasa mimi nitamaliza safari ya nini ya Israi, basi itakuwa kesho tuwe ni pamoja inshallah kwa wingi zaidi, na kesho kutwa na Jumatano tuwe ni kwa wingi zaidi katika kuikamilisha safari ya nini ya kipendi cha Mwenyezi Mungu na kipendi chetu inshallah. Mwenyezi Mungu atatutamizia kila la kheri na tubarikie, atuepushie kila maradhi na kila balaa kwa baraka ya kikao kitukufu kama hiki inshallah taala. Wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan.